Maumivu yamenizidia, mtu mzima minalia. Wow, mwenzako naumbuka, sina hata pa kuegemea, nguzo zote zimelegea. Wow.
Baba, siwezi kuosha vyombo
Kwa nini mwanangu huwezi kuosha vyombo?
kwa sababu kuosha vyombo ni kazi ya kike.
Kamugisha, umenifurahisha sana. Unajua, ili uweze kuwa gentleman lazima uweze kujua kazi kama hizi za majumbani, ikiwa kuosha vyombo, kufagia pamoja na kufua, kwa sababu hata utakapooa kuna siku mke wako atakuwa anaumwa. Kama kazi hizi huziwezi, nani atakusaidia? Kwa hiyo lazima ujimudu wewe mwenyewe. Kwa hiyo kazi hizi zinakutengeneza wewe baadaye kuja kuwa baba bora. Kamugisha, umenielewa?
Sawa baba.
Sasa mimi nitaosha vyombo, wewe utasuuza.
Baba mdogo, kwa nini unanipenda sana hivi wakati wazazi wangu wote wawili walishafariki na baba wadogo wengine hawapendi watoto wa kaka zao? Kwa nini unanipenda sana hivi?
Swali zuri sana kijana wangu, swali lako ni zuri sana. Sababu ya kwanza ya kukupenda sana hivi, mimi na marehemu baba yako tulizaliwa hawa wawili. Marehemu baba yako ameshatangulia mbele ya haki. Ni nani faraja yangu? Faraja yangu ni wewe. Ninavyokaa na wewe naona sura ya marehemu baba yako na ninakumbuka mbali, na niusia baba yako alinihusia mimi kwamba nikulee, nihakikishe unamaliza masomo, unasoma pamoja na kukutafutia mke.
Baba, kwa nini sasa uoi? Tunakaa wenyewe.
Ah, ni swali zuri kwa sababu wamama wa kambo wengi wana kashikashi baadhi yao. Hutaweza kashikashi za mama wa kambo. Mimi nitaenda kazini, sitakuwa na wasiwasi nikijua kwamba kijana wangu huko nyumbani amepewa chakula. Kumbe umenyimwa chakula, unateswa, unafinywa, lakini kutokana na umri wako mdogo utashindwa kuniambia. Ndiyo sababu sioi, nataka nikulee mwenyewe vyenye vile nataka mpaka utakapokuwa mkubwa. Nikwambie kitu Kamugisha, nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia baba.
Kula tano hizo. We ni jembe sana ye jamaa. We ni jembe sana ye jamaa.